Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa tunakutana katika dawati letu zuri kabisa ili hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Ijumaa hii hapa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri ambayo nakukusanyia magazeti mengi mengi ambayo huwa yanajitokeza nchini kwetu Tanzania, na mimi nakuwa nakuletea moja kwa moja hapa vichwa hivi vya habari ambavyo vimekuwa vimejitokeza siku hii hapa ya leo. Nikukumbushe tu kama bado hujafanya kitendo cha kusubscribe channel yako hii hapa, hebu fanya hivyo basi. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu kwa chini hapo. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya basi wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema kabisa hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Na nisipoteze muda sasa, nianze kuletea moja kwa moja vichwa vyetu vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Tanzanite kama unavyoliona hapo. Tanzanite wanakuambia wabunge wa CUF Temeke, mbunge wa CUF Temeke ajiuzuru ndani ya bunge, afichua siri. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Ndugai awataja mawaziri pamoja na wabunge wategaji wa vikao. Pia nakwambia madiwani watatu Chadema wahamia CCM, wafuasi wa Lissu kumng'oa rasmi Mbowe. Anakwambia wakosa uvumilivu washinikiza ajiuzuru wenyekiti. Pia anakwambia mawasiliano ya nguzo ya uchumi na maendeleo ya taifa letu. Anakwambia Majaliwa, hatua kali zichukuliwe wanaoingiza mafuta ya magendo. Hilo ni gazeti hili hapa la Tanzanite. Katika kurasa zake za nyuma ukiligeuza, wanakwambia uchukuaji fomu Yanga waongezwa. Anakwambia Ambokile atoa sharti kujiunga na Yanga. Pia anakwambia vigogo Simba wapewa majina ya mashine mbili. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Tanzanite linakuambia hivyo, na kwa mbele pia lina habari hii hapo. Twende katika gazeti jingine tena, sio jingine, ni gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wenyewe wanakuambia TAKUKURU ya waburuza kortini watumishi, Waitara achemka kujibu maswali bungeni. Pia nakwambia hatima ya Manji Yanga leo. Pia nakwambia mawaziri wa bunge watoro hawa hapa. Nakwambia God bless Lema amshikia Spika Ndugai, Dr. Mfutakamba amvaa Ludovick Utouh. Pia nakwambia mradi wa CCM wanasa wabunge wa upinzani 10. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, huu ni mradi wa CCM nakwambia umewakamata wabunge wapinzani 10. Katika ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wanakuambia Shamsa Ford ya mkuta, ukurasa wa 17. Pia nakwambia hatima ya Manji pamoja na Yanga leo. Yanga Sport Club yaandaliwa shangwe la Ruvu Lindi. Anakwambia Simba Big Bullets burudani tosha. Ukurasa wa 19 pia unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa Nipashe. Nipashe wanakupasha vipi leo? Wanakuambia mbunge CUF ajiengua kabla kufungwa pazia kujiunga na CCM. Anakuambia mawaziri vinara wa utoro bungeni. Anakuambia mahudhurio yao chini ya asilimia 50. Lema Nchambi waongoza kundi la wabunge. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa pili. Pia anakuambia tani 9 za korosho za naswa zilikotoroshwa. Anakuambia mbaroni kumpa mimba binti yake. Gazeti la Nipashe hilo linakupasha hivyo siku hii hapa ya leo. Katika kurasa zake za nyuma Nipashe wanakuambia Aussems Big Bullets watatupa mwelekeo, asema mchezo wa leo ni kipimo kizuri. Anakuambia Medi afanyiwe upasuaji wa goti, Mbappe awabeza Messi pamoja na Ronaldo. Gazeti hili hapa la Nipashe katika kurasa zake za nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wao wanakuambia mbunge wa Temeke ajiuzuru CUF ajiunga na CCM. Anakuambia Man City wapata pigo kwa Medi. Wanakuambia spika, hawa ndio mawaziri wa bunge vinara wa utoro. Anakuambia hii si habari njema Kwa wapiga kura wenu ambao mnategemea kusimama tena kuongoza wakati wa mahudhurio yenu ni haya. Na anakwambia na pia mahudhurio yenu haya hayapeleka kwenye vyama vyenu na wajue, maana tumeshasema sana. Huyo ni Spika Ndugai. Pia anakwambia serikali yatoa sababu 9 kubana vikoba. Anakwambia korosho kutoka Msumbiji za kamatwa Mtwara. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hapa la Mtanzania anakwambia Lowassa mgeni rasmi uzinduzi wa haki kwa haki. Anakwambia rekodi, anakwambia kunogesha Simba na pamoja na Big Bullets. Anakwambia pia hapa Yanga wavamia mikoani kusaka nyota dirisha dogo. Ukurasa wa 23 unaikuta hii hapa habari katika gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za mbele hapa pamoja na nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine la michezo, ni gazeti hili hapo la Bingwa. Gazeti la Bingwa anasema mbele kabisa kwambia Rooney aibuka na mpya Man United, anakwambia try again, akubali kumsaidia Nkwabi. Pia anakwambia Mbabane wamekwisha, anakwambia Simba wakamilisha dozi ya 4G kutesti mitambo kwa Big Bullets. Pia anakwambia stendi watimuliwa nyumbani, stendi watimuliwa nyumba anayoishi. Anakwambia Kahata na kuja Tanzania. Pia anakwambia kuelekea uchaguzi Yanga yapewa ushauri mzito leo, Messi kuvaa tena uzi wa Argentina. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Bingwa wanakwambia familia ya Glazer Waarabu kuna kitu. Pia anakwambia Ronaldo Georgia mambo ni moto. PSG kuwapoteza Neymar pamoja na Mbappe. Pia anakwambia anarudi leo Messi kuvaa tena nyuzi ya Argentina mwakani. Anakwambia Ranieri amtaka Joel Matip. Pia anakwambia Christian Pulisic atatua Chelsea. Hilo ni alama ya kuuliza, ni swali wanajiuliza katika gazeti hili hapa la Bingwa katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele hapa. Haya, twende moja kwa moja sasa katika gazeti jingine. Sio gazeti jingine, ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanasemaje katika kurasa zake za mbele hapa? Nakwambia katika Mwananchi wanakwambia spika awatia presha mawaziri pamoja na wabunge ni wale walio aliwataja katika orodha yake ya watoro bungeni. Anakwambia wamo mawaziri 5 na wabunge 10, baadhi wajieleza. Anakwambia waliokuwa wajumbe bunge la katiba wafunguka. Anakwambia waliojiuzuru ubunge waapishwa bungeni, mwingine ajiuzuru. Anakwambia hofu yatajwa kuchangia mawaziri wa JPM kushindwa kuchukua uamuzi. Haya, katika uchumi hapa nakwambia wenye viwanda vya korosho Mtwara waiangukia serikali, JWTZ watua. Katika jamii wanakwambia Moshi watoa vifurushi vya majeneza mazishi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakwambia mastaa hawa kutikisa usajili, Msuva atoboa siri ya ushindi. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele hapa kama unavyoona. Haya, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Hili hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe anakuambia hapana, kocha Arsenal Wenger aitosa Fulham asubuhi, asubiri makubwa. Katika tetesi za mastaa majuu hapa anakuambia Chelsea ya msaka wanakuambia ya msaka Arnautovic dirisha la Januari. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa siku ya Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi ya leo yameandika kuhusu habari ya spika kuwatia presha mawaziri pamoja na wabunge wa Toro. Karibia magazeti yote mpenzi mtazamaji yameandika habari hizi hapo. Nikukushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo. Nikukumbushe tu kuweza kufuatilia chaneli yako hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa fuatilia, hebu libonyeze ili hapo neno, Unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi.